Madai kuwa uhusiano wake wa muda mrefu na kundi haramu la Mungiki ndio uliomponza ndio tuhuma Uhuru Kenyatta amefika hapa ICC kuzipinga kuwa lilifadhili kundi hilo haramu kutekeleza mashambulizi ya kulipiza kisasi dhidi ya wafuasi wa ODM mjini Naivasha.
The defense admits that the evidence collected that is before this bench is no less than devastating to the credibility of these witnesses. And it bears directly upon the sufficiency of the evidence in this case.
Uhuru kupitia wakili wake Gillian Higgins alianza moja kwa moja kuwatia dosari mashahidi wa Ocampo kuwa sio watu wa kuaminika na ushuhuda wao kwamba walihudhuria mikutano iliyoongozwa na Uhuru Kenyatta ilikuwa ni porojo na uzushi.
That both are professional criminal extortionists, and I say this with a basis. They independently, as it has transpired, tried the same trick on defence witness Louis Nguyai. Rather than protection here, they should be prosecuted here.
Kuwa uti wa mgongo wa kesi ya Ocampo dhidi ya Uhuru Kenyatta unatokana na ushahidi usioaminika. Kulingana na utetezi wake, wakili Gillian aliliambia jopo la majaji kwamba uwazi wa koti hii ya kimataifa upo katika mizani iwapo wataridhia kuidhinisha mashtaka hayo dhidi ya Uhuru Kenyatta.
Crediting this evidence with any probative value at the confirmation stage would not only directly impact upon the fairness of these professionals, but would be also perhaps devastating to the way in which evidence would be allowed to come before this chamber and be relied upon at this stage.
Nguzo ya pili ya utetezi wa naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta unaongozwa na Stephen Kay. Kilele hata hivyo ni hapo kesho pale Uhuru Kenyatta atakaposimama mwenyewe kizimbani na kujitetea iwapo alilifadhili kundi haramu la Mungiki kutekeleza mauaji na vitendo vingine vya uhalifu dhidi ya wafuasi wa ODM ili PNU isalie madarakani. Ni mashtaka ama ni tuhuma za jinai ambao zinamkabili naibu huyu waziri mkuu hapa katika mahakama hii ya ICC. Kutoka hapa The Hague, mimi ni Munira Muhammad.